Chuo Kikuu cha Dedan Kimathi kimeandaa misa maalum ya kumpa heshima za mwisho rais wa tatu wa Kenya Emilio Mwai Kibaki, ambaye alichangia pakubwa juhudi za kuanzishwa kwa chuo hicho. Wakati huo huo, bunge la kaunti ya Nyeri limeandaa kikao maalum kwa shughuli sawia. Martin Munene anaarifu.
Ni misa ya kumpa mkono wa buriani mmoja wa waanzilishi wa chuo hiki cha Dedan Kimathi na ambaye alikipa wadhifa wa chuo kikuu kutoka cha kiufundi. Hapa Rais Mwai Kibaki akikumbukwa kwa mipango yake iliyoimarisha chuo hicho.
They made the decision that the institution needed to sustain itself and develop some kind of revenue base. And that's why they bought the coffee estate. And the coffee estate was then to be used as a way of generating revenue to run the institution.
Na viongozi waliofika wakimkumbuka kama kiongozi aliyekuwa kielelezo bora.
He gave us back our life. He gave us hope. And he gave us the ability to start believing in ourselves.
Things that is important for us, and I'm happy because we have very many young people here, is to listen more and say less.
Gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi ambaye aliwakilisha familia pia akieleza kuwa Kibaki alitaka kufanya kazi na watu stadi na wenye ujuzi katika kazi yao.
Was known for education. So this is a very, very special Requiem service. It really sits right with his soul.
Work with him was to accept that you needed to prepare and to be knowledgeable with the idea you are trying to present.
Na katika bunge la Nyeri kulikuwa na kikao maalum kilichohudhuriwa na gavana wa Nyeri ili kumpa heshima marehemu Rais Kibaki.
Kenya has lost a great statesman, a bold and compassionate leader who will be remembered for his passion.
Aidha, maandalizi ya mazishi yanaendelea huko Othaya kabla ya hafla ya mazishi siku ya Jumamosi. Watu wapatao 15,000 wanatarajiwa kwa mazishi hayo. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.